Naam, kwingineko polisi mjini Mombasa wanawatafuta washukiwa watatu wa wizi walionaswa kwenye kamera za CCTV wakivamia wakazi katika mtaa wa Leisure Nyali, kaunti ya Mombasa. Tukio hilo la Jumanne usiku sasa likizua wasiwasi miongoni mwa wakazi wanaosema kwamba visa hivi vimezidi. Francis Mtalaki na mengi kutoka Mombasa.
Wanajifanya abiria wa bodaboda na baada ya kuwapita jamaa hao wawili waliokuwa wakitembea kuelekea nyumbani, wanawazingira na kutua panga. Jaribio la kutoweka linatibuka wasijue kamera za CCTV zinanasa genge hili la vijana watatu. Kwa dakika kadhaa waliwapora kiasi cha hata kuwashurutisha
Hatumkati, ni atulie.
kutuma pesa kwa simu za mshukiwa huyu.
Sisi tumejaribu sasa ikaleka account balance.
Mmiliki wa video hii akisimulia kilichojiri.
Kulikuwa na kelele usiku, ndio tukasikia kajibu kanabweka bweka, tukatoka nje. Hatukutoka nje, tulikuwa tumefunga gate. So tukasikia kuna commotion huko nje, kuangalia kamera, kuna jamaa walikuwa wanataka kukata mtu. So tukajaribu kupiga kelele, wachaneni na yeye, nini mbaya, lakini hawakuacha.
Walikuwa na guts ya kutosha, kwa sababu if they can ask wale vijana, toeni pin namba zenu, wanaangalia mpaka salio. So inaonekana hawa ni watu hawaogopi.
Siku mbili baadaye, video ya tukio hilo imezua taharuki, huku wakazi wakihofia usalama wao, wakidai hili sio tukio la kwanza katika mtaa huu.
Kumekuwa na incidences nyingi za kufatana. Saa hii kuna vijana wanatembea waking'oa token za watu. Kama jengo fulani hapa, kuna ghorofa ndefu hapa, waling'oa token karibu zote. Penye wanauza sijui ni wapi, maanake najua kwamba token ni mambo ya Kenya Power.
Lakini tushai ripoti kwa polisi thoroughly kwa muda mrefu, lakini walikuwa wanachukulia kama ni mchezo kidogo.
Maafisa wa polisi walifika eneo la tukio kwa uchunguzi. Kamanda wa polisi Pwani Ali Nuno anasema maafisa wa polisi wanawasaka wahalifu hao na kuwataka walioshambuliwa kujitokeza kuandikisha taarifa.
We have deployed heavily. We have put some specialized teams on the ground, and therefore operations is ongoing. I want to assure the people of Mombasa that we will not allow these boys to come back. We have neutralized them, and therefore we will remain on top of things.
Hakuna aliyekamatwa kufikia sasa. Maafisa wa polisi wamekariri kwamba wanaendelea na uchunguzi kubaini nani waliohusika na tukio hili, huku wakazi wakitaka operesheni zaidi hasa nyakati za usiku. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Nyali, Mombasa.